Hakuna anayefahamu ni paka sampuli gani, awe paka wa kawaida, awe paka sharifu, paka nunda, paka shume, paka wanga au paka jini.
Hata kuingia ndani mna chakula, mlikuwa na chakula ndani ya hiyo nini? Basi hiyo paka is not best.
Lililoko ni kwamba amekwamiza kichwa chake ndani ya mtungi kwa siku 4,
Nimevumilia siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu ndio ilibidi nitake kupata ushauri kwa majirani ili nione kama yale mambo huwa yanafanyika, lakini nikapata kila mtu anaona yale mambo ni ya maajabu. Na hapa mahali mimi naona nimekaa kwa muda mrefu, lakini kuna miujiza mingi. Muujiza mara ya kwanza, kuna paka ambaye alikuwa ni mwanaume, alikuja kuzaa watoto ambao niliona kama miujiza. Watoto wale tuliwachukua na tukawatupa, paka mwenyewe akapotea, paka leo sijamuona.
walakini hakuna anayetaka kumwondoa, na hali hiyo imezua taharuki, huku hisia ni kinzani.
Hapa kuna paka mwanamume pia shazaa watoto akaenda huko. Sasa huyu ni wa pili.
Mimi namwacha pale mpaka afe. Ikiwa ni Mwenyezi Mungu mwenyewe kaonyesha miujiza yake, nitajua. Kama ni vituko pia nitajua.
Wanakuwa na uoga kumuondoa kwa sababu wanaona labda si mtu sasa, si paka sasa, wanafikiri ni paka mwanga.
Jina langu ni John Juma kutoka kijiji cha Loma Kiembeni, Mombasa.